Mnada, ndugu zangu. Ndugu zetu hapa wa karibu hapa wa Ndolezi kwenye Kimondo wameenda kufukuzwa na polisi, eti pale wanataka kuweka hifadhi zoo ya wanyama. Wanamuona Mungu ni aliyeumba watu Ndolezi na wanyama wakae Mikumi, na polisi bila aibu wakaenda kupiga mabomu pale. Wewe bana, nawaonya nyie, sio kila kitu kinatatuliwa kwa bunduki. Nawaonya bana, we OCD, nimeambiwa OCD ni mpya. We bana, uangalie hii ndio Mbozi bana, ndio mtajua kwamba kwa nini mlituuzia blouse mkasema ni mashati. Nawaambia hii ni Mbozi, msirudie tena bana. Nimeenda pale wamepiga watu mabomu, wamejeruhi watu mabomu, wanaondoa kwa nguvu. Mnataka waende wapi? Nikawaambia rudini hapa, mwanaume na watafutia mawakili, alafu OCD leta pua yako tena hapa, takushtaki kwa majina yako kama yule OCD wa Mbeya alikuwa na kelele. Sipandagi ujinga na watu wajinga. Ukija kijinga na kushughulikia. Tunaelewana jamani? Ndugu zangu, hali tulionayo ni mbaya. Maisha yamekuwa magumu, kila mtu analia kwa sababu ya makodi ambayo wameweka huyu Samia na serikali yake na chama chake. Nyerere amekaa madarakani miaka 24, amestaafu mzee wangu Nyerere, ana 500,000 benki, ana Land Rover moja na nyumba moja. Samia amekuwa rais kwa miaka 3, ni bilionea, anabeba hela kwenye sandarusi kwenda kugawa makanisani. Alafu mnataka nicheke na nani anacheka? Watu wanalia hali ngumu ya maisha. Na nimwambie Samia, unaweza kuwahonga viongozi wa dini lakini huwezi kumuonga Mungu. Unaweza kuwahonga wapinzani lakini huwezi kuonga upinzani. Upinzani ni nafsi na inaishi. Ndugu zangu watu wa Vwawa, kama nilivyosema na kama nilivyowaambia, tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu. Tuna chaguzi kuu mbili. Tuna uchaguzi wa serikali za mitaa na tuna uchaguzi mwingine, uchaguzi mkuu mwakani. Unaweza kupotea njia wakati wa kwenda, lakini sio wakati wa kurudi. Niwaambie na niwaase, nendeni kajiandikishe. Jambo la kwanza, jiandikisheni kwenye mitaa yenu ili tuweze kuwaondoa wanaowatesa kwa miaka mingi. Jambo la pili, likija ile BVR, daftari la kudumu la wapiga kura, nendeni kajiandikisheni. Safari hii hakuna mtu atapita bila kupingwa. Kuna mambo mawili ya kuyafanya. Kuna mambo mawili ya kuyafanya. Watendaji na polisi, kama mnafikiria safari hii mtambeba mtu, andikeni usia kabisa, mimi nawaonya. Sasa safari hii hatutacheka na mtu. Safari, siasa ni maisha yetu. Siasa ni maisha ya watoto wetu. Siasa ni elimu, siasa ni maji, siasa ni barabara. Alafu tukae kimya, usijuje ubebe. Jaribu uone bro, kama utarudi kwenu kwenye jeneza. Mimi nakuapia haki ya nani? Hatafanya ujinga wa namna hii. Bwana, we bwana, mheshimu sheria bwana. Mheshimu sheria. Nyie mko juu ya sheria bwana. Mimi nawaonya bwana. Nyie mnashtakiwa, mwenye kinga ni rais pekee. Nawaonya sana bwana. Na kama mnafikiria kufanya ujinga, mwanaume nimerudi kwenye hili jimbo. Na nitapita kila kona, nitapita kila mtaa kuhakikisha Vwawa inarudisha heshima kama tuliyoifanya ile 2014 kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunaelewana jamani? Haya, weka hapa tuagane, weka hapa, weka hapa. Viva Vwawa, viva! Viva Vwawa, viva! Viva katiba mpya, viva! Viva tume huru ya uchaguzi, viva! Mungu awabariki sana.